Wewe kipofu. Unaenda, hebu niache. Niache.
Vanessa, habari?
Umefua? Nimekuuliza swali, umefua?
Nisikize basi kwanza na mimi. Sasa okay, nitafua, nitaanikaje na mimi sioni?
Kumbe hujafua. Eh?
Afadhali urudi kwanza, utanisaidia.
Nisaidia. Uchafue uchafue wewe. Kufua umefua wewe. Alafu kuanika nianike mimi. Hivi unajielewa kweli wewe?
Sasa mke wangu, mimi
Kwambia hebu sikiliza wewe. Unatafuta nini? Hebu nenda huko. Pita huko tena ndani. Pita. Pita huko. Pita hapa.
Varangati mama, varangati oh, oh, varangati eh. Eh, varangati mama.
Shuma kabisa, mzima shuma, kama sioni naona giza, tapata hapo singizi sipati, hali na mabati.
Hey. Shughuli ya leo huko chooni, yani balaa ndugu yangu. Unajua natumia lisaa zima. Hey. Ah, hey. Lakini leo afadhali nimeenda na maji mengi. Maana kama juzi sijaenda na maji mengi.
Yaani unajua siku zote tunamtafuta mwizi humu ndani, kumbe wewe ndo mwizi. Yaani ile siku pale unabwata, unaongea, kumbe mwenyewe ndo ulichafua ile siku.
Oh, mimi nimeongea na wewe. Mimi nimetoka zangu chooni huko nimekuja hapa nipate kidogo upepo. Wewe unajua shughuli huko unayotoka kuifanya? Shughuli huko balaa. Yaani nimetumia karibia lisaa zima, vitu vitoki tu. Alafu unakuja unaongea nini wewe? Alafu nisikilize. Sawa? Kukaa hapa sio nyumbani kwako. Kitumbo tumbo wazi hivyo. Mwangalie kwanza mtumbo wake. Wenzako wana six party. Angalia kifua kieleweki, mgongo uko wapi, kifua kiko wapi? Alafu nakaa tu hapa. Wengine sisi tuna haki zetu.
Wewe umesemaje hapo? Una nini? Una mwanamke humu ndani. Hivi katika wanawake wewe unaweza kumweka katika wanawake? Yaani mwanamke aeleweki mbele, aeleweki hata nyuma. Alafu sasa sikia, huyu mwanamke ambaye unamlingia huyu, mimi nitapita naye. Na nitajaribu tu kupita naye nikusaidie. Maana inaonekana ana hata maajabu. Na nakuambia nitapita naye.
Yule ni mtoto wa kidigo, hawezi kutembea na watu kama nyinyi. Yule mpaka akanichagua mimi. Balaa, humo ndani kwenyewe analizika. Sio wewe, mabachela wenzako wapo huko, nenda Tandale pale. Uwanja afisi, kakae na mabachela wenzako.
Hiyo mimi nakushangaa sana. Yeye unaongea sana ndo shida yako.
Angalia mcheni wake.
Alafu hebu subiri kwanza. Subiri kwanza nikuulize swali. Umezungumzia nyumba. Wewe nyumba inakuhusu? Na kama anapangwa hapa sijui watu ambao wameoa, mbona huyo baba mwenye nyumba mwenyewe kanipokea mimi? Na ikiwa sijaoa. Wewe inakuhusu nini? Wewe mbona unapenda sana kuongea ongea? Au unataka tupite na wewe sasa?
Muone kwanza cheni ile. Cheni tafikiri ile mijibwa ya kizungu ile. Kuna micheni moja hivi inafungwa ile mijibwa ya kizungu ile. Yaani umefaa nayo kweli mzee.
Nitakumwagia maji. Utarudi tena kuoga ujue. Uona tukitaka utakipata. Na ipo siku utakuja kuniona mbaya. Yaani hapa ndani wote wataona mimi mtu mbaya. Ila wewe mwenyewe mimi ndo unanitafuta. Toka.
Hapo unamsemea mke wangu ukimtaka, yeye hataka kutaki. Wewe juzi hapa umeleta leli mama. Leli mama umeleta hapa, humo ndani umeingia umekaa karibia masaa 3 lakini sijasikia hata miguno. Hata kelele sijasikia. Alafu ona mtaka mkeo.
Kwani kuna mtu asiyojua kwamba wewe ni gogo? Huyo mkeo mwenyewe anapita na kutangazia vibaya kwa mtaani kwamba mwanaume hauna maajabu, kibamia. Hauna chochote. Unakuja hapo na bwata bwata tu.
Kafanya mazoezi huko, nenda jimu huko, mwangalie kifua chake kule.
Wewe toka hapa wewe.
Kina Mondi wapo jimu huko. Mondi sasa hivi ukimpigia simu yupo jimu. Konde Boy ukimpigia simu sasa hivi yupo jimu. Sio wewe, wewe sasa hapa unafua na vinguo vyenyewe vinafuliwa na vieleweki bwana.
Wewe toka babu, nitakumwagia maji juu. Muone kwanza. Sura mbaya.
Varangati mama, varangati oh, oh, varangati eh. Eh, varangati mama.
Yaani afadhali nimekuona kijana wangu. Maana sasa hivi nafasi ya ujumbe nimeichoka kabisa. Nafasi ninayohitaji sasa hivi ni mwenyekiti. Nataka unipigie promo kijana wangu. Maana nikifikiria kipindi kile wakati unanipigia nafasi ya ujumbe kwa bwana kila mtu mtaani bwana kweli. Kwa hiyo naomba usiniangushe.
Poda, mimi nashukuru kwa kunipa miaka 5 tena.
Naam.
Mimi ndo professional chawa wa mtaa huu.
So dakta.
Na kama umeniamini umenipa kazi yako ya uwenyekiti, basi umewenyekiti umepata.
Ndio maana mimi nakukubali sana.
Yaani katika watu naokubali hapa mtaani kwangu Tembo Mgwaza, wewe ni namba moja, the best.
Yeah.
Nifanyie mpango kila kitu kiende kama kilivyo. Nikipata nafasi ya wenyekiti tu, wewe utaishi vizuri hapa. Hamna anayekusumbua.
Lazima. Sasa basi utafanya fanya nipate hata kirenji nikishamaliza kazi yako nini? Si unajua tena. Si machawa sisi.
Yaani jumbe wako mwenyewe natembea kwa miguu.
Napenda kuvimba.
Lenji naitoa wapi ndugu yangu?
Utapata tu, utapata.
Eh? Tuombe Mungu, ila naomba unipigie udambu damu kwa wana kijiji humu. Yaani nijue kabisa kuna bwana, kuna mtu anakuja atakuwa mwenyekiti, alifanya mazuri moja mitatu, na imani nikipata nafasi wewe hufi njaa.
Nikutoe hofu. Mimi ndo Aliwata Nchachambe.
Sawa.
Mtaa wote wa Tembo Mgwaza unanijua. Wewe umenipa kazi, mimi kazi yako nitaitimiza.
Sawa.
Yaani mtaa huu lazima ukupe kula wewe. Wewe umepatikana mtaa huu.
Basi mimi nikushukuru sana. Nikushukuru, nafikiri nitakuona wakati mwingine, ila usisahau kunipigia zile ndogo ndogo. Yaani mkamate huyu mweke hapa, fanya hivi, mkamate huyu mweke hapa, na imani kwa nafasi yangu wewe utafurahi sana kijana. Basi mimi naomba nikuache. Ili
Basi sawa. Uwe na mchana mwema.
haya haya, sawa. Basi sawa, usisahau.
Ah, sitosahau.
Shoga yangu, afadhali tumekutana hapa, maanake hapa nimetoka kwenu na nimekukosa.
Wewe shoga yangu acha. Yaani mimi mpenzi wangu sijamuona jana, leo pia tangu asubuhi mpaka sasa hivi jioni hajakanyaga kwangu. Kwa hiyo inabidi nikamwangalia maskani.
Huyo mgabo. Yaani na wewe shoga yangu. Kwa bwana gani sasa yule? Mwenzako mimi siwezi. Yaani mimi na Wasela vitu viwili tofauti.
Shoga yangu naona mashauzi. Sasa mimi mwenzako ndo pale ndo nishapenda, nishakufa, nishaoza. Upo nyonyo. Hapa sasa hivi ndo naenda kumwangalia.
Na kweli umependa manake? Ah, hapana kwa kweli na yeye, lakini tafuta simu. Mimi kila siku nahangaika mpaka nitoke nyumbani kwetu ndo nije kwenu. Na nikikukosa ndo kama hivi narudi nyumbani. Ah, umezidi.
Ndo unaamua kunichamba shoga yangu.
Amna, sisi nakwambia ukweli, nimechoka na mimi.
Basi shoga yangu sijali. Wiki moja tu nitakuwa na simu.
Aya, sawa, msalimie kichefuchefu wako, mimi narudi nyumbani.
Haya basi hamna shida.
Kaka Simon,
Nani wewe?
mimi mdogo wako Zuu.
Ah, Dazu. Karibu. Habari za huko?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Vipi kakaangu lakini upo sawa?
Dada, mimi niko salama kabisa. Namshukuru Mungu. Vipi huko nyumbani?
Sawa. Vanessa, upo kumbe?
Nipo, mambo
Poa, mzima Vanessa?
mzima, karibu.
Asante sana.
Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri, sijui wewe rafiki yangu.
Endelea vizuri. Umekuja muda mrefu eh?
Hapana, mimi ndo nimefika sasa hivi, nilikuwa tu nasalimiana na kaka.
Okay. Simon, dada yako kaja kukuona.
Naam.
Zuu, afadhali umekuja. Sasa hivi nitaka nimuingize Simon ndani nikamnunulie vitu nimpikie. Ila kwa sababu umekuja, ngoja nikuache dakika chache tu nikanunue vitu ili nije nimpikie.
Ah, basi sawa, ila naomba wahi sana maana mimi sio mkaaji sana.
Sawa. Simon, nakuja babangu, sawa eh?
Naam. Ah, sawa.
Nenda hapo gengeni kununulia vitu niandalie mapochopocho.
Sawa, haina shida.
Sawa eh?
Sawa.
Varangati mama, varangati oh, oh, varangati eh. Eh, varangati mama.
We binti, Kwa hiyo saa hizi ndio umeamka kufanya usafi kwenye hii nyumba yangu, si ndio? Eh? Saa hizi ndio unaamka kufanya usafi? Kwani siku ile tunazungumza pale ukuelewa? Au mtu atumie lugha gani ya Kitanzania ambayo utamuelewa?
Hiyo ndio salamu.
Salamu nini inasaidia nini?
Kwani mimi siku ile na mimi nilivyoongea pale hamjanielewa? Mimi mwenzenu kuamka saa 12 siwezi. Mimi mwenzenu muda kama huu saa 5 saa 6. Upo msinipelekeshe.
Unasemaje? Yaani unanipangia kwenye nyumba yangu mimi kwamba muda ambao unaojisikia kuamka kufanya usafi ndio ufanye usafi, si ndio maana yake? Kwanza ninavyozungumza na wewe naona kama najipandisha sukari. Nitasema na anaye kufuga. Wewe si mbwa, nitaongea na mwenye mbwa. Kuongea na wewe mtoto ulioshindikana kwa wazazi wako huko, na ningekuwa nimekuzaa mimi wewe. Sasa nishakupa tembea uchi, mshenzi wa tabia. Una kazi ya kubandika kucha tu kama jini mahaba bwana.
Kwa nyumba gani hiki kibanda? Kwanza natamani hata ningekuwa na namba za bwana Afi. Haja wakamata wewe na mume wako tumbo tumbo. Kila kukicha na mafua. Kwa nyumba gani? Yaani hii nyumba kwa sababu kaja kupanga huyo mume wangu, ingekuwa mimi huko mbele. Siwezi nikakaa maeneo haya. Nyumba inanuka, nyumba hovyo. Wewe na mume wako matatizo. Tu.
Eti ningekuwa na namba ya bwana Afya ningempigaje tukamate mimi na mume wangu. Dada umechelewa. Umechelewa. Utaondoka hapa, nyumba unaitaka. Eti naamka saa 3, saa 7 ndo nafanya usafi. Mkataba wako uliusoma vizuri kweli wewe binti? Eh? Mkataba wako uliusoma vizuri na kuuliza? Eti unanipandishia nyumba inanuka, nyumba inafanyeje? Eh? Unavyoonekana hata hayo mafua ni uko ndani kwako pia usafi kwako mwiko. Hayo mashuka mwaka hadi mwaka kufua.
Sasa nisikilize kwanza niongee.
Utaacha kuumwa mafua eti usingize nyumba chafu, nyumba safi, nyumba sijui inanuka, nyumba ina nini? Hii nyumba ndio ile kufanyia ukajiona mzuri. Ndio inakufanya wewe mumeo anatoka anapata riziki, anaenda anarudi. Una kazi ya kubandika mikucha, una kazi ya kupaka makeup kama jini.
Kwa usafi gani uliokuwa na wewe? Unaniita mimi mchafu? Una usafi wewe? Si mngekuwa mnasafisha hapa na mume wako. Sasa sikiliza. Hivi mimi varangati langu ulijui wewe? Mimi hapa sifanyi na sifanyi usafi kuanzia leo. Siamki hata hiyo saa 7 siamki kufanya usafi. Upo utafanya wewe na ule mume wako tumbo tumbo. Hapa na naondoka zangu naenda kulala.
Kwanza siongei na wewe mbwa, naongea na mfuga mbwa.
Ovyo.
Mtoto jeuri kama nini fezuri. Na kwanza ninavyokuchukia wewe binti, ungenijua leo ni kwangu wewe. Hiyo sumu ya mamba ingekuwa inapatikana ningekuwa kwanza kukuwekea mbwa wewe. Yaani na uko chooni kwenyewe sijui hata kama kumefanywa usafi leo. Subiri niende nikaone hali ya hewa ya huko.
Varangati mama, varangati oh, oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh, varangati eh.
Dada, usijali, yani kila kitu kitakaa sawa. Yani kuna vitu ambavyo mimi navifanya, ila kwa sasa hivi najua huwezi kujua, ila baadaye utajua kabisa nini maana yake.
Ila kakaangu, najua mimi ni mdogo wako wa hiari, lakini nilikuwa na ombi. Naomba urudi nyumbani. Si unajua baba kafa tu wiki iliyopita.
Dada, nakuelewa sana, yani nakuelewa. Naomba mimi na jambo langu, nadhani keshitimia hilo jambo utajua tu nini maana yangu. Kwa hiyo usijali, yani usumie.
Ila kaka, fanya juu chini ili tu uende kule nyumbani, kwa sababu nimeenda juzi kati hapo nyumbani, huwezi amini mama hali wala halali kwa ajili yako, na ile kampuni inakutegemea wewe kakaangu.
Dada, sawa, yani nasikia kabisa ni sauti ya kulia. Sawa, nasikia kabisa ni sauti ya kulia. Usilie. Sawa dada.
Sawa.
Yani usilie. Amini mimi na jambo langu likishatimia tu kila kitu kitaenda sawa. Si umenielewa?
Sawa.
Mambo mengine vipi lakini?
Sawa.
Hapa nyumbani unataka kuja muda wote unakuja, usiumie, mimi niko sawa. Kama kungekuwa na tatizo basi hata wifi yako angekujulisha.
Sawa.
Sawa. Usijali.
Ehe, naona umenisimamisha ba. Kuna jipya gani tena lingine?
Yaani nikikuangalia bwana sasa hivi unapauka sana Some. Shida nini?
Zungumza bwana, achana habari za kupauka pauka mzee.
Kwanza tuende katika pointi. Hivi huyu mjumbe wa hapa mtaani unamuelewa kweli?
Kwa nini? Na unamaanisha nini hasa?
Sasa bwana Some, wewe uko mtaani hapa kila siku. Uelewi tabia za nini kiongozi wako?
Hapana, mimi sizijui. Ndio wewe unipe hiyo habari.
Brother, unapitwa na mengi sana. Yaani unapitwa na mengi sana. Yaani mjumbe anapoelekea atawamaliza hawa watoto hapa mtaani. Na usipojiangalia mke wako atapita naye, ataingia katika 18 za mjumbe.
Unajua siku zote machawa wanakuwaga hawana akili. Nimeamini. Huko unapoelekea wewe, wenzako machawa huko wakikosa maneno ya kuzungumza, utasikia mume wangu, mtoto wa kiume anasema ana mumewe. Sasa chunga. Na wewe usije ukatangaza hapa mtaani kuwa nawe una mume.
Sasa mwanangu, tusizaishane sana. Wewe unajua mtu mpaka akikuita chawa, unajua mtu una hadhi gani? Mimi nina hadhi kubwa. Mimi ninapoelekea WCB pale wananihitaji kina Diamond. Yaani Baba Levo lazima nimpige chini. Wewe unanichukuliaje mimi? Au unanichukulia nilivyovaa hivi kinyasanyasa? Mimi nina brandi kubwa hapa mtaani, usinichukulie poa.
Nisikize nikwambie kitu. Sawa? Machawa wenzako wana pesa. Lakini chawa wewe na kushangaa una pesa. Wewe chawa kunguni. Alafu isitoshe wenzako wenye vipaji kama hivyo wananyoa kipara. Si unamwona kipara? Kuna Cheusi Media. Wanafanya kama unavyofanya wewe. Lakini usijiite chawa. Machawa wana hela. Machawa wana hela. Alafu anaishi na watu wenye hela. Chunga bro, sawa? Usije nao ukasema una mume hapa mtaani. Kama unakosaga maneno ya kuongea kunisimamisha, siku nyingine ukome.
Unajua mwanangu yule dogo na mrespect sana yule. Yule katika mazingira kitaichi yeye ndo anaongoza hapa mtaani. Yaani kimwona waga nakubali sana yule dogo. Yeye kwa dogo hata nisumbua kama yule mchizi.
Ah, sio poa.
Tari.
Ta.
Mazingira yote na yeye anasebenda.
Ah, unachomoka tu.
Oh.
Sio poa. Wapi sura?
Shemeji mambo.
Wapi mshindi?
Baby, mambo.
Hivi mama mtu unaweza kuniambia jana ulikuwa wapi?
Jana niko kwa shoga yangu pale juu.
Unaondokaje sasa mtaani bila kuaga mtu wote yani? Hivi unajua mimi jana nimekaa maskani nimechili hapa, dakika za mwishoni nimeona njaa imeniuma, nipo na mdogo wangu Kizwili tumechili hapa. Njaa zilivyouma namwagiza mdogo Kizwili, nenda nyumbani mwangalie mama mtu pale, mwambie akuzingatie kama vipi msosi njoo nao hapa. Cha kushangaa nafika pale wewe haupo. Alafu wewe keni umeondoka tu from now umeondoka. Umeenda wapi sasa? Unaweza kunielekeza umeenda wapi wewe?
Mpenzi wangu naomba unisamehe.
Au kuna boa na kusumbua kwenye akili yako?
Hapana.
Hivi unajua mimi nakuzingatia kwa kila kitu kwa sababu kwamba nisikia ninavyokupenda. Sawa? Katika maisha yangu mimi nishajiwekea ninavyopenda ni vitu viwili tu. Nikismoke nimeridhika, nikiwa na wewe nimeridhika mama mtu. Sina bora mwingine anaweza akanisumbua kichwa changu zaidi yako wewe. Kwa ninavyokaa hapa najua mama mtu anayenisumbua kichwa ni wewe. Huko mtaani nimekuweka pale na kuzingatia kwa kila kitu napendeza. Ni wewe hizo nimekuridhisha mimi kwa sababu najua kwamba wewe ndio kila kitu maishani kwangu. Alafu leo hii boya tu boya tata wawe. Wawe. Nikisikia kuna boya anayekusumbua, huyo ni hali yangu. Nikueleze, huyo ni hali yangu. Kwanza sikia. Hayo tunajua kwa sababu najua naangalia kukutafuta kwa sababu ya simu labda ile. Sasa nimekununulia kibotoli hichi hapa hichi. Kibotoli hichi hapa utatumia hichi mazingira nimekabidhi hapa.
Sasa mpenzi wangu, hebu ngoja nikuulize. Hii simu umenunua au umekaba?
Yaani mimi nikuletea zawadi unaanza kunihoji nimenunua au nimefanya nini? Mimi simekuletea mimi hiyo kitu. Sikiliza, wewe tumia. Ukiona kuna boy yote atakaye kusumbua kwenye hiyo simu, mwambie nimenunuliwa na mpenzi wangu. Mlete kwangu, mwambie mimi hiyo mali ndio nimekukabidhi wewe. Umenielewa? Alafu sikia. Ujue nimekumisi. Elewa wewe.
Mtaani kuna mazingira, umepika labda?
Ndio, nishapika.
Poa.
Nipi mwanetu?
Naomba nikuache mwanangu niondoke na mama mtu kwanza.
Sawa sawa mwanetu.
Maisha hiyo.
Basi poa.
Varangati mama, varangati oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh, varangati eh. Varangati mama, varangati eh, ye, ye, varangati oh. Varangati mama.
Vipi Wifi Vanessa, usharudi?
Nimerudi ndugu yangu.
Wifi, mimi kama nilivyokuambia sio mkaaji. Mimi nimekuja kumuona tu kaka Simon ili niondoke. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, mpeleke tu kaka Simon ndani, mimi naomba niende.
Basi sawa, ngoja nikusindikize. Ngoja niviache hapa vitu. Simon nitamkuta tu hapa hapa. Sawa? Simon babangu.
Naam.
Ngoja nikuache hapa dakika chache tu namsindikiza dadako narudi. Sawa eh?
Ah, sawa.
Fanya haraka na usifike mbali, maana si unajua hali ya kaka ilivyo.
Naelewa, naelewa. Simon, nakuja sawa eh?
Yeah. Sawa.
Kaka, basi ubaki salama kakaangu, sawa?
Naam. Ah, sawa dada.
Haya, haya, kwa heri.
Karibu. Haya, poa. Hapa nyumbani kwako.
Haya, usijali kakaangu.
Haya.
Simon, nakuja sawa eh?
Haya, sawa.
Varangati mama, varangati oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh, varangati eh. Varangati mama.
Kweli? Ni bwana, kuna jambo nataka nikwambie. Wewe kijana wangu, wewe ni simba. Sawa? Yaani ukifanya vizuri shuleni utanifurahisha mimi baba yako. Sijui unanielewa vizuri. Yaani ukiwa katika utendaji wa masomo mazuri, sio mimi babako nilivyo. Leo mimi mjumbe, kesho utasikia mimi sijui nani, kesho utasijui nani. Kwa hiyo na wewe ukisoma utakuwa zaidi ya hivi. Sawa? Wewe ndio simba wangu. Hivi uliporudi mama ulimkuta? Hujamkuta? Sasa wewe Kizuili mwanangu, unajua mimi napotoka najua nyumbani nimeacha toto langu la kiume. Wewe unatakiwa ujue sasa hivi baba yuko wapi au mama yuko wapi. Sawa? Yani usiishi maisha ya kuele, baba hayupo mimi sijui nifanye, mama yuko wapi? Hata ukikuuliza mamangu yuko wapi? Mama kaenda gengeni. Umeelewa? Kanangalizie kwanza pale. Sawa? Simba hilo. Simba popote anakuinda. Kizwili. Umemwona? Hayupo. Mako anatembea. Wewe uliporudi shule ulimkuta kwani? Hujakuta? Basi sawa. Sasa mwenyewe mimi nataka nitoke au tuongozane?
Tuongozane. Alafu baba.
Naam.
Wewe umekuwa mjumbe. Mimi nitataka nikuwe mbunge zaidi yako wewe. Kwa mjumbe.
Ndio maana nasema wewe, ndio maana nasema wewe ni simba wangu.
Si ubaya ubwela.
Yeah.
Si ubaya ubwabwa. Tunaula ule pale usiku.
Ndio maana nakubali sana simba wangu, Kizwili mwenyewe. Toto la baba. Mimi natoka. Kama vipi twende wote au nikuache?
Twende wote.
Leo toka na mzee Dingilai. Tuondoke. Twende mwanangu.
Varangati mama, varangati oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh, varangati eh. Varangati mama, varangati eh, ye, ye, varangati oh. Varangati mama.
Sasa Zuu, ngoja nikuache hapa kwa sababu unajua tena nimemwacha pale Simon na sasa hivi ni muda wa kula. Natakiwa nikampikie kitu kama.
Lakini kabla hujaondoka, naomba nikuombe kitu kimoja ifi yangu. Unajua nini ifi yangu Vanessa? Naomba ufanye juu chini. Umpambanie kaka Simon arudi kule kwenye kampuni. Si unajua hali ya kampuni ilivyo.
Sawa, usijali. Niachie mimi. Mimi nitaongea naye kila kitu kitakaa sawa. Sawa?
Sawa, utakuwa umenisaidia sana, maana mimi nimejaribu kuongea naye hajanielewa, ila nina imani ukiongea naye vizuri na ukiongea naye kwa herufi kubwa atakuelewa tu.
Wewe niachie mimi, kila kitu kitakaa sawa kama nilivyokuambia.
Basi sawa wifi yangu.
Haya, nikutakia wakati mwema, wasalimie huko nyumbani.
Basi sawa wifi yangu, wewe wahi tu kampikie kakaangu.
Haya, wakati mwingine.
Haya basi wewe wahi ukampikie kakaangu.
Haya, sawa. Mara oh, ninakuamini, mara sijui. He! Yaani mijitu mingine kama imetumwa vile.
Varangati mama, varangati oh, oh, varangati eh. Eh, varangati mama, varangati oh, varangati eh. Varangati mama, varangati ye ye ye, varangati oh. Varangati mama, varangati ye ye, varangati oh. Eh, varangati mama, varangati mama, varangati oh. Maisha tunayoishi tushazoea mputa mputa mtaani. Maisha tunayoishi tushazoea mputa mputa mtaani. Eh, varangati mama, varangati oh, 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 varangati eh. Varangati mama, varangati ye ye ye, varangati oh.